Lakini kwa sasa tuelekee kaunti ya Isiolo ambapo serikali ya kaunti hiyo ya Isiolo na shirika la Northern Rangelands Trust zinasaidia wakazi wa kaunti ya Isiolo kuwahamisha mifugo hadi kaunti ya Tana River ambapo kuna malisho. Kaunti ya Isiolo ni miongoni mwa kaunti 23 zilizoathirika zaidi na ukame. Takwimu za hivi punde, mtazamaji, kutoka kwa halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na hali ya ukame zinaonyesha kuwa zaidi ya wakazi 145,000 wanahitaji chakula. Andrew Okero na taarifa zaidi.
Wakazi wa wadi ya Sericho, eneo la Garbatulla, kaunti ya Isiolo, wamepata hasara kubwa baada ya mifugo wao kufa katika miezi michache iliyopita. Mizoga ya mifugo imetapakaa mjini Sericho, huku uvundo ukitanda hewani.
Miaka 6 iliyopita hatujapata mvua, mifugo imeisha, mbuzi imeisha na ng'ombe imeisha. Ile imebaki ni ile amelegea ambaye inaweza kufa wakati yoyote.
Ili kuepusha vifo zaidi, mifugo inapelekwa katika maeneo ambayo kuna malisho. Mpango huo ulianza siku 5 zilizopita na unatarajiwa kuendelea hadi mifugo yote iliyonusurika kifo itakapohamishiwa maeneo yaliyo na malisho. Zaidi ya ng'ombe 300 tayari wamesafirishwa hadi kaunti ya Tana River, yapata umbali wa kilomita 300 kutoka wadi hiyo.
Ukame mbaya, ng'ombe zimeisha katika area hii. Unaona? Kidogo, kidogo tu imebaki sasa kama 2,000 ama 3,000, karibu 10,000 imekufa ng'ombe ya area hii. Sasa area iko na shida, shida ya njaa kina watoto ya kina mama na ile mama iko na tumbo yote iko na shida.
Mwakilishi wadi katika eneo hilo Idris Golicha alisema maeneo ya Modogashe, Badana, Iresaboru, Eldera, Komabula na Sericho yameathirika zaidi kutokana na makali ya ukame, huku zaidi ya ng'ombe 10,000 wakifa.
As county government tumefanya some intervention ya chakula, food relief of about 3478 household, ambaye tunashukuru His Excellency the Governor Abdi Ibrahim Guyo for his ame respond quickly kwa hali yetu, kutusaidia katika hali yetu.
Gavana wa kaunti hiyo alisimamisha kwa muda miradi yote ya maendeleo ili kuwezesha serikali yake kuangazia juhudi za kukabiliana na ukame pamoja na kutoa chakula cha msaada na maji safi kwa waathiriwa wa ukame. Andrew Okero, Darubini.